Na kikubwa ambacho hapa nimekizungumza pia ni kwamba leo tunaenda kujua kinaga ubaga, tunaenda kujua nini hasa ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu kumekuwa na mchakato mrefu sana wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wanaweza kupata wagombea hawa ambao watawakilisha katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu, uchaguzi mkuu. Lakini pia tumeona kuna baadhi ya vikao ambavyo vimeendelea kukaliwa. Tulimsikia Mheshimiwa Rais akiwa na baadhi ya vikao, kamati kuu ilikutana na vikao vingine kuhakikisha kwamba wanaangalia namna gani ambavyo Chama cha Mapinduzi CCM kinaweza kupata mgombea kwenye kila jimbo ambaye wana uhakika kabisa kwamba akielekea kwenye uchaguzi mkuu basi ataweza kupambana na ile purukushani ya wagombea wa vyama vingine, lakini pia atakapopata ridhaa ya kuingia bungeni basi atawakilisha wananchi na atahakikisha kwamba anapiga kazi kama ambavyo huwa wanasema kwamba kazi iendelee. Ndio kitu ambacho kimeendelea kuzungumzwa. Lakini naamini kabisa kama ambavyo tunaambiwa hapa kwamba uchaguzi unaenda kuwa wa kihistoria, kwa sababu tulisikia pia idadi ya wagombea ambao walichukua fomu kwa ajili ya kutaka ridhaa ya kugombea ubunge katika chama hichi cha Mapinduzi CCM. Kulikuwa na wagombea wengi sana. Sasa ukijaribu kuangalia kila mtu anatamani kuingia kwenye hii nafasi, lakini wajumbe pia waliachua nafasi na wao wafanye yao ili kuhakikisha kwamba wanachuja baadhi ya watu ambao wanaona kabisa kwamba tusiwapeleke wote, basi tupeleke kadhaa ambao wanaweza wawakilisha kama chama, lakini baada ya hapo kama watapewa ridhaa na wananchi basi wakawakilisha wananchi pamoja na chama kwenye bunge ili linalokuja kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kukaa sawa. Kwa hiyo leo watiania au ambao walichukua fomu kwa ajili ya kugombea wanasubiri kwa hamu sana kuweza kujua, je, kwenye ile tatu bora ambayo ilikuwa inazungumzwa nitatoboa? Ndio kitu ambacho wagombea hao au watiania hawa wanakisubiri.